Mimi si nadhani nishazungumza. Tulipotoka sio tulipo. Mimi uzuri nimezaliwa 73. Sio kijana mimi. Nimezaliwa 73 alafu nimezaliwa hapa unapoona, nimezaliwa nyuma tu hapo Kurasini. Sijazaliwa mbali. Alafu mama yangu na babangu kuzaliwa kwangu yani mpaka ujauzito wa kwangu mie wa mamangu alivyonibeba mimi. Kwamba nimezaliwa au nimepatikana popote Kurasini. Kuzaliwa nimezaliwa Ocean Road. Kwa hiyo ninajua zile changamoto tulipotokea. Kwa hiyo leo ukiniambia wamefanya nini Chama cha Mapinduzi, lazima nikwambie wamefanya vizuri. Mfano mdogo, sasa hivi hospitali yetu ya wilaya ishakuwa ni hospitali tena ya mkoa, hospitali yetu ya Temeke. Hospitali yetu ya Mbagala ile ya Zakhem imeshakuwa ya nini? Ya wilaya. Kwa hiyo unaona vitu vingi vimefanyika kwa muda mchache ndani ya miaka 4 ya bwana mkubwa au mheshimiwa wetu Rais mpendwa Rais Magufuli, kwamba kuna vitu vingi wametujali. Kwa hiyo la msingi siwezi nikahadisia, nikihadisia nadhani kamera zenu zitajaa hizo memory card zenu. Kidhati kabisa amefanyika mengi tena ya msingi. Wakati nadhani mimi naweza nikasema, unajua kila media inataka sisi ndio tuseme furaha yake au inataka ukubwa, kuonyesha ukubwa wake, lakini kidhati kabisa kwa hao wasanii wachanga inawapa shida.
Tunazidi kurudi nyuma.
Umeona? Lakini kwa wasanii wakubwa inawezekana isiwape shida. Lakini kwa nini tufikie huko? Ushaona? Kwa nini tufikie huko wakati nyinyi unatakiwa msupport kila mtu? Lakini mbali hapo kuna media zingine si wakurugenzi wanaosema nyimbo yao usipige. Unakuta DJ kwa kwaruzana na msanii kwenye klabu fulani, basi yeye analibeba anaingiza kwenye management yao, basi na wao inakuwa kama mahakimu wanahukumu. Lakini mkurugenzi nawe kwa nini unyamaze? Kwa sababu mwisho wa siku unajinyimia mwenye content. Lakini mbali na hapo hata ile support, unajua kusupport, unaweza kumsupport mtu leo, wewe mwazime tu, mwazime support. Ushafahamu? Lakini kwa Mungu utaikuta. Lakini tukitegemea kwamba eti kila unachotaka kufanya ulipwe, basi umekopesha. Diamond unavyomsoma kwenye vyombo vya habari, sio ndivyo alivyo kwenye roho yake, au sio ndivyo alivyo kwenye maamuzi yake, sio ndo alivyo kwenye mnapokuwa pamoja. Kwa sababu kwanza ushauri anapokea haraka, lakini ni mwepesi vile vile wa kubisha, sio kuitikia tu. Kwanza anabisha, lakini baadaye anaitikia, anasema kweli hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Lakini unakuta mtu msanii unamwambia kabisa bwana, mimi nachomba bwana, kuzurura sana haitakiwi, kwa sababu unapunguza utamu. Wewe ndo kwanza unakutana naye kwa sehemu. Lakini kuna lingine unamwambia bwana, sikiliza, haya mambo unayofanya haya sio mazuri. Lakini kuna muda yeye anasikia, lakini kuna msanii mwingine unamkuta asikii. Kuna mwingine unamwambia bwana, sikiliza bwana, bangi sio nzuri, si ndio? Lakini mwingine anakuambia bangi mimi ndo inanipa steam. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona huyu hafai. Lakini Nasibu unachomwambia ndicho atachokitekeleza. Atabisha kidogo, lakini akiona cha msingi mwepesi wa kusikiliza.
Sasa WCB ni lebo kubwa sana hapa East Africa na Afrika kwa ujumla. Mnaiona wapi nyie kama mameneja ndani ya miaka 5 mbele?
Unajua hata wakati tunaanzisha media zile tulifikiria kwamba Fella akiwa kwenye media pale haitoleta maana. Kwa sababu mwisho wa siku mimi mtu nilomchukia, tulochukizana, nitaambia usimpige huyo.
Tambania
Ushanifahamu? Wakati kumbe itakiwi vile. Kwa hiyo mimi ninavyoona kwamba vingine anapanga Mungu, lakini Mungu anasema pangeni kwanza. Lakini sisi tunafikiria tuwe mbali, unaona? Kuna maajabu mengi yatafanyika mwaka huu. Mengi tu.
mwaka huu.
Mengi mengi tena makubwa.
Tuambie hata moja.
Siwezi kuambia kwa sababu zitakuwa haina maana. Lakini la msingi kuna mengi yatafanyika mwaka huu ya maajabu mengi. Na mengine tutashirikisha wakubwa zaidi, lakini mengine tutashirikisha sisi. Lakini kutokana tunayoshirikisha sisi nyinyi watu wa media ni lazima mjue. Basi mtakuja kujua siku hiyo kwa sababu lazima tuwalike wote.
Sasa.
Lakini hakuna kwamba sisi tunategemea kushuka. Sisi tunategemea kupanda. Hata leo Fella kaondoka, basi Tale ataendelea, Tale kaondoka, Salamu ataendelea. Lakini tunategemea kwamba kutengeneza wigo mkubwa. Tunapenda wasanii wakubwa wawe wengi. Mfano mdogo sasa hivi unaona kwenye soka, wote tunamshabikia Samatta anavyofanya vizuri. Hata mimi mwenyewe najipongeza, kwanza katokea Mbagala, pili wilaya yangu ya Temeke, tatu kwamba katokea Simba kwenye chama langu. Yaani nina kila kitu cha kujivunia, lakini bado lengine na saba ya ule Utanzania. Kwa sababu mwisho wa siku hata mtoto anapozaliwa kwa mama, kwanza dokta anaambia mama, mtoto wako wa kike, mama anafurahi. Ushanifahamu? Lakini mama anaulizwa, je, tunampa jina gani? Mama atasema msubiri baba. Shanaelewa hicho kitu eh? Lakini baba vile vile akija anaambia sawa, huyu ataitwa labda Maimuna. Lakini vile vile tutaporudi ataulizwa, haya baba, wewe si Muislamu? Labda Muislamu, wewe si Mkristo, mimi Mkristo. Lakini je, huyu mtu wa nchi gani kwenye karatasi lake la kitambulisho kutoka pale Ile ya kuzaliwa ile. Hata sababu Tanzania. Kwa hiyo tunajisifia sana Utanzania wetu.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.